Bana, pengine huu ni muda sahihi kabisa wa kusema kwa heri kwa Martha Mwaipaja, na tumemjua kuanzia miaka 2008 pale 2009, 2010 alikuwa anafanya vizuri kabisa, lakini Watanzania wanasema huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili kwa Martha Mwaipaja kwa sasa hivi haimfai tena, hivyo itabidi aache au kama itawezekana basi moja kwa moja ahamie kwenye singeli au taarabu, na hiyo yote ni baada ya kitendo ambacho Martha Mwaipaja amekifanya siku ya leo. Unajua kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuanzia mwaka jana kwamba Martha Mwaipaja amekuwa ni mtu ambaye hamjali kabisa mama yake. Yeye ana pesa nyingi sana na ana uwezo, lakini mama yake ni mtu ambaye anaishi kwenye maisha ya duni kabisa na hataki kabisa kumjali. Story hizi zote zilivujishwa na mdogo wa damu kabisa wa Martha Mwaipaja, na alikuwa anaelezea namna ambavyo dada yake ana pesa na jina kubwa, lakini hamjali kabisa mama yake mzazi. Sasa baada ya hapo Watanzania wakaanza kumjua vizuri kabisa Martha Mwaipaja ni mtu aina gani na vitu kama hivyo, lakini Martha Mwaipaja amekuwa ni mtu ambaye ni kama anamsikiliza sana mtoto wake anaitwa John, na baada ya hapo watu wengi wanasema kabisa kwa jinsi ambavyo tumesikiliza huu ugomvi ni wazi kama Martha Mwaipaja inaonekana hajanyoka, inaonekana kwamba kuna vitabia ambavyo anavyo na tabia hizo si nzuri kwa mtumishi wa Mungu kuwa na tabia kama hizo. Basi Watanzania wanasema sasa hivi hata Martha akitoa nyimbo mbalimbali, akitoa video mbalimbali, itakuwa ni ngumu sana kusapoti kwa sababu washamjua ni mtu aina gani. Hivyo vitu ambavyo anaviimba pengine vinaweza vikawa havina maana au havileti maana kabisa kama mtumishi wa Mungu. Sasa bana, this time kuna wimbo ametoa unaitwa Siogopi, lakini watu wengi wanasema huu wimbo ukiusikiliza vizuri kabisa ni kama Martha Mwaipaja anatumia jina la Mungu kwenye kufikisha taarabu, yani ni kama anaimba taarabu lakini tu anatumia jina la Mungu. Na watu wengi wanasema Martha, kwenye nyimbo za dini sasa hivi tunaomba uondoke kabisa na uhamie rasmi kabisa kwenye taarabu au kwenye singeli na nyimbo za kidunia. Mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniandikia komenti yako kuhusiana na maneno haya ambayo Tanzania wanampatia Martha Mwaipaja. Unahisi ni kweli Watanzania wana pointi hapo au unaona ni kama wanamwonea Martha Mwaipaja? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.